DJ anaweza akawa timu nyingine. Anaingia ulingoni hivi sasa ni kutokea kule kule Jangwani, akiwa anaingia ulingoni na staili ya Drunken Master. Huyu hapa sio mwingine bali ni Dennis Nkane. Referee anaenda kuwakagua mabondia wote wawili kuhakikisha wako tayari kupambana usiku huu. DJ, asante. Baada ya referee kukagua mabondia wote, atawaita katikati ya ulingo na hapa kitakuja kupigwa. Jamani, daima mbele, daima mbele, tumsikilize referee.
Baba ua! Baba ua!
Dennis, yes!
Tiini amri zangu muda wote wa mchezo, jilindeni ninyi wenyewe muda wote. Touch gloves.
Na nimepewa maelekezo kidogo kabla hii bout kuanza.
Wananchi, Simba, Simba, sio leo toka zamani.
Ana mpinzani.
Wananchi, hii Yanga unaifungaje? Yanga Afrika inafungwaje? Kibwana, hongera sana, unapiga kweli Nkane, hongera sana.
Oya GSM. Ua baba ua. Baba.
Jamani, hatuongei sana. Nimetumwa mambo matatu. La kwanza, tarehe 2 mwezi wa 8 CHAN kwa mara ya kwanza inafanyika Tanzania.
Umo umo.
Watanzania tuoneshe ukubwa wetu. Nawakaribisha nyote uwanja wa Benjamin Mkapa. Sawa jamani? Twende tukajae kama tulivyojaa hapa, tukaishangilie Taifa Stars. Hili linakuja nyumbani, lazima kombe libaki nyumbani.
Mwamba niambie mwamba.
Jambo la pili, nawapongeza sana Azam Media kwa kurejesha vitasa.
Inaenda vizuri kweli?
Tuwapigie makofi mengi sana Azam. Tuliwamisi sana, wamerudi. Kwa hiyo naomba mfikishe salamu.
Baba mtoto ana maneno sana. Baba mtoto ana maneno sana.
Mwisho wa pambano.
Matokeo yamekwisha tufikia. Pambano ulikuwa ni mkali kweli kweli.
Jamani, Nkane ameshinda.
Pambano,
Msanii kweli ya Samuel.
Jaji namba 1 ametoa 8 na jaji namba 2 ametoa 8. Jaji namba 3 ametoa 8 na jaji namba ametoa 8. Kwa hiyo matokeo ni draw.
Wewe Nkane umemuonea. Nkane ameshinda. Nkane ameshinda. Nkane ameshinda. Sawa. Wewe Nkane unataka kumua Kibwana. Ndio maana kamaliza. Akashachangamka wala.
Oya, pambano lilikuwaje mwanangu?
Pambano hatari bwana. Yule Nkane balaa yule. Yule Nkane hatari kidogo amue mtu pale uwanjani. Na Samuel akamwangusha taulo. Sikiliza.
Pambano lijalo.
Ngoja kwanza.
Acheze Fadlu na Mzamiru.
Ili pambano. Nkane kashinda. Nkane umeshinda baba.
Nkane ndo kashinda.
Nkane kashinda.
Pambano linalofuata acheze Mzamiru Yassin na Fadlu.
Mchome msaliti. Mchome alisemea timu Kibwana, sisi tulimwambia timu Nkane. Sasa hivi kahamia Nkane. Mchome kahama.
Mimi ni timu Kibwana, lakini Nkane kashinda.
Bora kakubali.
Nkane
Oya, kashinda nani?
Mshindi ni Dennis Nkane. Amepiga punch ambazo zimefika kule kichwa, manake header punch zaidi ya 35 kwa dakika 3 ambazo amezipata leo pale kwenye pambano. Ukiangalia ni dhahiri kabisa Dennis Kibwana Shomari alikuwa hana uwezo wa kufua dafu mbele ya Dennis Nkane.
Kuna mtu
Dennis Nkane anaonekana ni shujaa kwenye boxing fight, na umeona kabisa punch imepigwa pale kidogo azimie mtu mzima Kibwana Shomari.
Kuna mtu kadondoka.
Kama sio Meja Samuel kurusha taulo, mtu mzima
Bwana, huyu jamaa waache uongo hapa. Umeelewa? Hili pambano tumeliangalia. Mabondia wote wameandaliwa vizuri. Mimi kusema la kuwa nimelizika na sare kwa sababu mzigo ulikuwa unaenda pabaya, unajua watu walikuwa wanatongana kweli. Hii imekuwa sare na mimi nimeipitisha. Nataka mtulie wachezaji wetu.
Mimi nachokisema ni kitu kimoja.
Wanataka watulie wachezaji wetu.
Nkane kashinda. Nkane kashinda.
Hii sare, hii oda ya engineer, hii sare.
Sio sare, wote waongo.
Oda ya engineer, oda ya rais.
Oya, unasemaje?
Hii haina sare. Hii Nkane kashinda. Hii haina sare.
Nkane kashinda.
Nkane kashinda. Hii haina sare.
Nkane, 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 Nkane kashinda. Nkane kahujumiwa. Tumeumia. Nkane kahujumiwa.
Sisi mashabiki wa Dennis Nkane tumetoka mbali, tumetoka Arusha kuja kushabikia mwanetu Nkane, lakini mwisho wa yote umetudhulumu. Lakini pambano lingeendelea.
Aliyeshinda nani?
Nkane. Nkane kampelekeza moto, ona kabisa
Nkane kamwangusha mtu chini.
Samuel karusha taulo huko. Nkane kamwacha mtu chini.
Wewe unasemaje?
Sana.
Eh?
Kuna ile nyimbo moja ya Kikristo.
Eh.
Ili limeniuma sana. Ili likinitesa sana. Nkane tayari.
Meja Semunyo
Yaani Kibwana mshukuru Meja Semunyu katupa taulo. Ilikuwa ni humu.
Oya, mambo unasemaje?
Nasema Kibwana kashinda. Nkane amshukuru Semunyu kwa kurusha taulo.
Kibwana kashinda.
Walikuwa wanaelekea pabaya.
Maana Dennis kadondoshwa chini, si ndio?
Kumwakilisha Kibwana.
Kateleza. Dennis kateleza, ground kateleza hii. Meja Semunyu huyo hapo karusha taulo.